Hello, karibu katika kipindi hiki kizuri ambacho kinaitwa Unlocking Mindset, ambacho tutaenda kutazama vitu kadha wa kadha ikiwa ni pamoja na career development, business opportunities, investment na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanakusaidia wewe kuweza kufahamu vitu gani vya kufanya na vitu gani vya kuvizingatia na vitu gani vya kuvijua katika career yako, katika business, katika mambo ya investment na mengine kadha wa kadha. Leo tunaenda kuangalia kipindi kimoja ambacho ni kizuri sana, topic ambayo ni nzuri sana, ambayo ni muhimu sana. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakistruggle au wamejikatia tamaa katika swala zima la kufika pale wanapopataka katika career zao, kwa sababu wanakuwa wanahisi kwamba hawana connection, hawana maybe uhusiano na mtu ambaye anaweza akamfikisha mahali akamshika mkono. Watu wengi wamekuwa wakistruggle namna gani wanaweza wakawafikia wale watu ambao wapo katika level ambazo wao hawapo na wanatamani kufika kwenye level kama zao, ili maybe wawamentor, wawape advice, wawape support kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa namna gani ya kuwaingia hawa watu, namna gani ya kutengeneza mahusiano nao. Kwa watu wanajikuta hawafiki wanapopataka kwa sababu hakuna networking na watu sahihi au watu wa level ambazo ni kubwa zaidi yao kuwafikisha mahali. Leo sasa tunaenda kuangalia namna gani ya kujenga mahusiano, namna gani ya kujenga uhusiano na watu wa ngazi za juu. How to build networking with a high level individuals. Moja kwa moja inabidi tujue kwa nini networking na watu wa level za juu, kwa nini connection na watu wa level za juu, kwa nini ni muhimu. Sasa kitu cha kwanza, utapata access ya wewe kupata maarifa. Hawa watu wanakuwa na mambo mengi sana ambayo wameweza kuyapitia, vitu vingi sana ambavyo wameweza kuvipitia, wana experience ya hali ya juu sana, na wanaweza wakawa wanajua vitu vingi wewe ambavyo hauvijui, na wanakuwa na idea nyingi ambazo wewe hauna. So wanaweza wakakupatia maarifa ambayo yatakusaidia wewe katika hiyo career yako, yatakusaidia wewe katika hicho kitu chako ambacho unataka ufike mahali. Hawa watu wanaweza kukuonesha fursa mbalimbali za kibiashara. Hawa watu wanaweza kukuonesha fursa mbalimbali katika career yako. Hawa watu pia wanaweza kukutambulisha. Yaani kuna jukwaa fulani ambalo wewe ukienda, kuna platform ambayo wewe ukienda ukionekana, kuna mtu ambaye akikutambulisha mahali, yani tayari watu wameshakuona, tayari umeshatambulika, tayari unakuwa sio mtu ambao ulikuwa umezoeleka. Na ni muhimu sana kwa sababu yeyote aliyefika mahali, mara nyingi kuna mtu ambaye alimtambulisha mbele, yani hakufika mwenyewe. Ukiona kwa waimbaji, ukiona kwa wafanyabiashara, ukiona kwa vitu vingi, yani kuna mtu alimtambulisha, yani kuna platform ambayo ilimpromote. So ni muhimu sana kufahamu sasa ni namna gani ya kujenga mahusiano au kuconnect au kunetwork na watu wa level za juu ambao wanaweza kukufanya wewe utambulike, wanaweza kukufanya wewe uonekane. Kabla moja moja tujaenda, tunabidi tuangalie kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana na ni muhimu sana. Unajua hawa watu wa level za juu hawaingiliki tu kirahisi. Yaani huwezi ukawaingia tu from nowhere. So kuna vitu ambavyo kabla haujaingia wao wanakuwa wanatamani kuviona kutoka kwako, ili uweze kuwashawishi wao waweze ku network na wewe au waweze kuconnect na wewe. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavione kutoka kwako. Na ni vitu gani ambavyo sasa wanaweza kuviangalia? Kitu cha kwanza kikubwa ni kuhusu professionalism yako. Wewe uko professional katika vitu gani? The way ambavyo mambo yako unayaweka, the way jinsi vile ambavyo the way ambavyo una brand mambo yako, the way ambavyo una brand personality yako. So hicho ni kitu ambacho wanaweza kaangalia, okay, huyu mtu anajielewa, huyu mtu anajitambua katika kile kitu anachokifanya. Lakini kitu cha pili kikubwa ambacho ni kitu muhimu sana ni kuhusu ubadilishano, tunaita mutual benefits. Watu hawa hawawezi waka connect na wewe bila kujua kwamba watapata nini kutoka kwako. Kwa hiyo kabla huja connect nao, inabidi ujue kwamba kitu ambacho wataangalia kwamba utabe benefited vipi na wewe, kutakuwa kuna hali gani ya mabadilishano, mta exchange vipi value zenu ili wao wa benefit kutoka kwako na wewe u benefit kutoka kwao. Kwa hiyo inabidi wewe ume analyze na kuangalia hawa watu mimi ni naenda kuwapa nini, Sema what are you bringing to the table. Pia wanaangalia the way ambavyo uko real, yani uhalisia wako. Unajua watu wengi sana wanatamani wa fake maisha. Wanapoona kwamba wanaenda kukutana na mtu fulani, basi wanaanza kufake.
Kuna namna hawako genuine ile, yani hawako real, wanaanza kufake maisha, wanatafuta vitu ambavyo vinaweza vikashow, ni kama vile show off, ili kuonekana kwamba wanaweza akawa katika ile class yao. So mtu akikugundua na akijua kwamba wewe una fake au wewe upo kuna baadhi ya uhalisia wako sio huo, ni rahisi kukuignore na kukupotezea. So be real tu, be real, don't fake maisha na usifake uhalisia wako, kuwa real ili kuweza kumattract. Twende sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo ni muhimu au namna gani unaweza kawa approach. Tuone sasa namna unaweza kawa approach watu wa level za juu, namna unaweza kawa approach watu wale waliokuzidi, wale ambao wana experience kubwa kuliko wewe, wale successful. Tunavyoongelea kuhusu watu wa level za juu, wanaweza kawa professionals, wale successful leaders, wale wa influencer wakubwa na watu kadha wa kadha ambao wamefanikiwa katika career zao na katika maisha yao. Approach ya kwanza inabidi kwanza uwastudy, fanya uchunguzi, make a research, angalia hawa watu mambo gani ambayo wanayapendelea, angalia interest zao, angalia vitu gani wanavipenda, angalia vitu gani ambavyo hawavipendi, tembelea peji zao za Facebook, social media platform zao, Instagram na YouTube. Angalia vile vitu ambavyo huwa wanavifanya. Ukianza kwa kufanya research kwanza, utajua kwamba okay, huyu mtu yuko hivi na hivi. Utaweza uka identify common grounds kwamba huyu sawa, interest yake ni hii, kwa mimi naweza nikapartner vipi na yeye. Lakini kitu kingine ni offer value first, toa thamani kwanza. Networking is about mutual beneficial, ubadilishano. Yaani watu wengi tunakosea kwa sababu tunakuwa tunategemea kupata vitu kwa watu tu. Hakuna mtu ambaye anaweza aka network na wewe akiwa anajua tu moja kwa moja anatoa kwako. Kwa lazima awe anajua anapata nini kutoka kwako. Sasa watu tunakosea namna ya kuingia. Watu wengi tuna beg tu, tunaomba. Mtu anaenda ili apate connection, ameshaweza kupata labda access kidogo tu na mtu, basi naomba nifanyie kitu kimoja na shida hii na tatizo hili. Ukifanya hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akakusupport au anaweza akawa yuko interested na wewe ku network na wewe. Why so? Kwa sababu utakuwa umegeuka kuwa matatizo badala ya kuwa faida kwake. Kwa hiyo jiposition katika namna ya kutoa value. Give a value first. Jua kuwa mahusiano au networking sio tu kupata au sio tu kuomba, ila pia kutoa. So offer the value. Hawa watu angalia wanataka nini, naweza nikawasaidiaje? It may be kwamba unaangalia huyu mtu naweza nikamconnect na mtu gani ambaye anaweza akawa sahihi zaidi kwake. Hawa successful people ukiwaendea na ukawaambia kuna connection fulani ya mtu fulani katika jambo hilo unalofanya, atakubali, ataona yes. What you have, give to them. Show your ideas, show your knowledge, toa maarifa yako, waambie kama wewe ni professional yako ni fulani, waambie kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na wewe utabenefit katika hiki na hiki na hiki na hiki, na hiyo itakuwa ni nzuri sana, na hiyo itakuwa ni kubwa sana, na hiyo itakuwa ni powerful katika yeye sasa kuwa attracted zaidi, kwa sababu wale wanatamani kuendelea kila siku, hawataki kukutana na watu ambao wanaweza ka put down. So ukishow your value katika kuonyesha kwamba unaweza ukawaendeleza, ukaendeleza project zao, ukaendeleza business zao, ukaendeleza mipango yao kwa kile ulichonacho, wataona yes. Be specific unavyoenda ku approach, nini unataka. Sio mtu umeenda unamtext tu mtu hello, habari pale, usianze na habari, wale hawana muda hiyo introduction ya kusalimiana nao. Wewe jieleze, wewe ni nani, career yako ni ipi, profession yako ni ipi, na unadhani unahitaji nini kutoka kwao, na unaweza ukaofa nini kutoka kwao. Na for more conversation unaomba kama kunaweza tukapata muda mwingi zaidi wa kufanya au wa kufahamiana, itakuwa ni vizuri zaidi. Na mtu akishaona hivyo anaona yes. So sio tu unaenda unaanza tu hello, Unaendeleaje, habari gani? No, be specific, kwa sababu hawa watu hawana muda, na unaweza ukapata access ile ndogo tu ya kuweza kuconnect nao. Namna gani sasa ya kuanza kudevelop mahusiano, kwa sababu networking is all about relationship. So kitu kikubwa ni endelea ku make follow up, endelea kufanya feedback, engage on their social medias. Kama wamepost, just comment, like, share vitu vyao, wataanza kuona okay fine, huyu mtu ameanza kuwa na ile relationship ambayo ni kubwa. In short ni kwamba hauwezi kufika mahali ambapo utapataka wewe bila kujua nani ambaye atahusika mimi kunifikisha pale. Na kitu cha kuzingatia sasa ni wewe mwenyewe kuangalia ni namna gani nitaweza kuestablish mutual relationship ambayo inaweza ikanisaidia mimi kufika pale ninapopataka. Kila kitu kitakuwa very easy, na hiki ni jambo ambalo linahitaji time. Be patient, kuwa mvumilivu na utafika. Mwombe Mungu, Mungu pia akupe kibali cha wewe wale kukubali. Okay, thanks and be blessed.